Bwana, sakata la Haji Manara pamoja na mwanamke wake Rushaynah kuachana na mitandaoni, huko kukawa kuna vita baina ya watu hawa wawili, kila mtu akisema la kwake, kumeibua watu wengi sana ambao wameguswa na fikra hizi, wameguswa na changamoto hii ambayo imempata Haji Sunday Manara pamoja na mwanamke wake Rushaynah. Na moja ya mtu ambaye amekwenda kutikisa kidogo mtandao wa kijamii hususan wa Instagram ni Jimmy Mafufu. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Jimmy Mafufu ndo yule mwanaume ambaye yeye alisema bwana, mgongo ulioonekana sio wake, ni wa bouncer. Noma. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost, lakini pia ameweza kuambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema, kaka yangu kipenzi, rafiki yangu kuliko marafiki zangu wote hapa duniani, na kuombea kwa Mungu uwe salama kaka yangu. Nakumbuka nilipopata kasheshe la ka video kafumanizi ka yule dada wa manyonyo, sijui anaitwa nani yule, na niliu masharubu ulikuwa bega kwa bega na mimi mpaka ukatoa mamilioni ili tumlipe, halafu atoke hadharani aseme ni kiki. Hii yote ulifanya kwa sababu ya upendo wako kwangu, na mimi ambavyo sifadhirike nikajisemea nishadharirika, acha hizi hela nifyeke mwenyewe nifidie, kisha nikakudanganya kwamba nishamlipa masharubu. Kakaika na emoji za kucheka. Kaka yangu kipenzi, hili litapita, kwanza sio gumu kuliko langu na la Chege na Dilunga, wazee wa masturbation. Kaka na emoji za kucheka. Uwe salama kaka yangu, Mungu akuhifadhi na akulinde. Kula buyu tu, hakuna sababu ya kujieleza Bugatti, hategemei wanawake ili kuendelea kuwepo mjini. Na kutakia maisha mema na mama kijacho, Mungu abariki sana. Huzuni hii ni yetu sote, lakini kutapambazuka inshallah. Akaweka na emoji pale za kama kuomba, lakini pia akamtagi Haji Sunday Manara kwamba yeye ameguswa sana, Mungu anaweza akamsimamia katika hili Haji Manara. Lakini pia aliweza kugusia namna ambavyo lile swala lilitokea. Kumbe Haji Sunday Manara alimpa fedha Jimmy Mafufu ili kusudi kumpa Mashalove aweze kulizibaziba ionekane kwamba ni kiki ambayo Mashalove alikuwa anaitengeneza ili kusudi isiwe na ukweli ndani yake. Mwisho wa siku zile fedha bwana, yale mamilioni, Jimmy Mafufu akaamua kuyaponda na akapiga kapuni swala lile, na mambo yakaenda kama ambavyo yalivyokuwa yameenda before. Kwa hiyo hiyo ni moja ya taarifa ambayo nimekuwa ni mfululizo wa mastaa kutoka na kusema kile ambacho wanakifeel kutokana na hii changamoto ambayo imemkuta Haji Sunday Manara, ama kadhia ambayo imemkuta Manara pamoja na mwanamke wake Rushaynah ya kugombana, alafu mwisho wa siku mitandao ikawa ndio sehemu ya masuluhisho, au sio? Wewe kama ni mtu ambaye unaendelea kufuatilia story hizi kutoka katika mitandao ya Instagram, lakini pia mitandao yote ya kijamii, hebu weka comment yako hapo. Nini ambacho wewe unafikiria kutokana na hii taarifa? Unafikiri Haji Sunday Manara yuko sahihi kuacha watu waendelee kucomment kutokana na kile ambacho kimetokea? Unafikiri Haji Manara yuko sahihi kuweka mahusiano yake public mpaka kufikia hatua hii ya kila mtu kuhisi ana uwezo wa kusema lolote juu yake? Weka comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe Bongo Digital TV, maandishi mekundu hapo pembeni yako mkono wa kulia, na utakuwa umetisha sana.